La tarehe 10 Februari 2024 limesainiwa na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, anasema anaenda kuuza viwanja vya halmashauri Mabwepande. Tangazo la pili tarehe 9 Mei 2025 limesainiwa na Shedrack Maximilian, anaenda kuuza maeneo. Na mbaya zaidi, watu wamejenga nyumba zao, watu wana viwanja vyao, viwanja vyenye nyumba na viwanja ambavyo havina nyumba vinauzwa wakati wananchi wako ndani ya ardhi yao. Hii ni nchi huru. Ardhi ya Tanzania ni mali ya Tanzania. Mheshimiwa Rais amepewa dhamana, tunaomba usaidie kumaliza huu mgogoro. Mheshimiwa,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, anayezungumza anazungumza nusu vizuri, nusu haijakaa vizuri, na kwa sababu kanishirikisha na nafasi ya kumpa taarifa. Serikali imejitahidi kwenda na huu mgogoro kwa hatua, na hatua ya kwanza waliofanya chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ambayo hayajavamiwa tayari, twende taratibu, unisikiza.
yangechangia ungechangia, acha kunipotezea muda.
Maeneo ambayo hayajavamiwa katika eneo hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari serikali imetangaza wananchi waombe wapewe, lakini maeneo ambayo yamevamiwa, serikali imetoa maelekezo tayari wananchi walipie kwa square mita shilingi 3,000, baadaye yale ambayo hayajavamiwa square mita ni 15,000.
Mheshimiwa Halima.
Unaweza kuona tofauti hapa serikali iliyofanya.
Haya, asante.
Mheshimiwa,
Waheshimiwa, tunaendesha bunge kwa kanuni. Taarifa ni sehemu ya haki ya mbunge ndani ya bunge,
sawa.
na msemaji anapewa taarifa, jibu lake ni moja tu, kukubali taarifa au kuikataa, na endelea na shughuli zake.
Mheshimiwa.
Haina haja kutupiana maneno, haina haja kugombana, wala haina haja jambo lolote. Ndio kanuni zinaposema.